Ninayo heshima kubwa kuwashukuru wazee wetu walimu ambao kiujumla mmelitumikia taifa hili si chini ya miaka 35. Wengi hapa miaka 35 mpaka 32 mmekuwa mkitumika. Mungu awabariki kwa kile ambacho mmekifanya kwa taifa hili. Lakini niwatakie kila la heri kule kwenye maisha mapya nje ya utumishi wa umma. Mtaendelea kuwa watumishi mkitumika katika shughuli zenu binafsi au mahali pengine. Kwa hiyo yale mengi mazuri ambayo mliyapata mkiwa kwenye utumishi wa umma, basi muendelee kuyadumisha. Ni kweli kwamba nyuso zenu zinaonyesha mna nguvu, bado mna afya, hatutegemei kuwaona mmechakaa. Kwa hiyo muendelee kupambana. Kustaafu kazi ya utumishi wa umma isiwe kustaafu kazi zenu binafsi. Lakini natambua kwamba wapo ambao bado hawajatoka kabisa kwenye utumishi, wana miezi miwili mitatu mbele. Basi kwa muda huu mchache uliobaki, tuendelee kuwasaidia walimu ambao bado tunao kule maofisini, ili wachote hekima nyingi kutoka kwetu. Tutakapoondoka tuwe tumewaachia hazina. Walimu wenzangu ambao bado tupo kazini, tunaona mengi mazuri ambayo hao wazee wameyafanya, basi niwatie moyo kuiga mfano bora kutoka kwao. Jamani, kustaafu kazi sio jambo jepesi. Kuna mitihani mingi ambayo wamepitia. Wengine wamelia huko maofisini, wengine wametukanwa, lakini wamevumilia. Na sisi tulioko kazini tutambue kwamba utumishi wa umma ni kazi. Kuna heka heka nyingi, utapitia pagumu, utapitia pazuri, utapitia palaini, utapitia penye fundo. Basi endelea kukaza, ipo siku na sisi tutafikia hatua kama hii. Niwatakie kila la heri, Mungu awabariki katika maisha yenu, muwe na maisha marefu.
Asante. Mchaga wa kwanza anayejua kucheza. Hebu makofi na vigelegele kwako. Hongera.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuja kufurahi, tusiwe na muda mwingi wa hotuba, niwatakie wazee wetu maisha mema, na sisi tuliobaki tuendelee kuchapa kazi. Mwalimu hastaafu, tutaendelea kuchapa kazi, kulea wajukuu, kulea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.